Kuna video yangu ya mwisho pia nimetumia kale ka mstari kama umeiona. Nimetumia, nimependa. Yaani nimependa kwa sababu si ndo maneno yanayosikika kila siku. Ni kama umeona kuna mstari pia akasema ile kwamba bado hamjasema. Kwa hiyo ni vizuri pia tunaona kabisa wasanii pia wanatambua uwepo wetu.
Niambie my friend.
Mimi nimefurahi. Nimefurahi kukutana na mzee wangu hapa. Sijawahi kukutana naye kabisa na Crown Royal wametukutanisha. Kwa hiyo nadhani tunaweza tuka hapa. Hapa hapa inasikika.
Kwa sababu kiprotocol mimi hapa demu. Kaneka upande wa kushoto yani.
Kwa hiyo nimefurahi, nadhani tunaweza tukapata nafasi at least ya kufanya jambo moja kubwa. Nikiwa na wazee wetu, nimeanza kumwangalia kabla hata sijaweza kuongea. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Nawashukuru pia kwa mara nyingine Crown Royal kunikutanisha na mzee wetu, si ndio?
Ndio.
Na tuko kwenye jambo jema pia.
Japokuwa ng'ombe hazeeki maini.
Sawa. Ng'ombe hazeeki maini ni uhalisia. Na jambo lilotukutanisha ni zuri.
Ndio.
Na tupo kuliwakilisha, nadhani hatutawaangusha Watanzania kwamba tumewapeleka chaka, sio kweli?
Jamani tutumie vya kwetu. Tutumie vya wazawa, wamesajili. Ukiangalia botolo yake kama Johnnie Walker. Wamejali matili.
Kwa summary tu nadhani Crown Royal kwenye hivi vinywaji walichohakikisha ni ku maximize quality alafu wame minimize cost. Yaani unapata quality kubwa kwa at least bei ndogo.
Yeah.
Kwa hicho ndo kikubwa generally.
Asante sana.
Soko la vinywaji lina ushindani, lakini sisi ni washindani pase, kwa sababu tunajiamini katika ubora na utaratibu wa bidhaa zetu tulizozitengeneza. Sababu sisi tunatumia bidhaa asilia kama ulivyokubali wewe mwenyewe. Vile vile sisi ni watu ambao tunajali afya ya mlaji.
Maelekezo yoyote, unaelewa. Kwa hiyo Ukilewa Usichati ni ngoma ya uhalisia. Na kama unavyoona kila siku zinavyozidi kwenda ndo watu wanazidi kuipenda. Nilitoa wiki nzima ilikuwa haiondoki, ila miezi miwili baadaye ikawa inazidi kupenda.
Au vile vile Dullah ujue nini? Ukilewa usichati ina maana kwamba hata yale maandishi yale. Kuna simu zingine yanaungana.
Kabisa. Kabisa.
Pengine ukisema nakutaka ukakuta jina imetokea BAKWATA. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuonekana wewe hujasoma lakini kumbe ulikuwa umelewa.
Kabisa.
Maandishi yale yanabambana. Na hata kama kioo chako cha simu yako kama kina scratch, basi ndio maneno yanaungana kweli kweli. Utacheka.
Kwa kweli ukilewa usichate yani.
Usichati si kweli.
Ilisha kutokea Bambo kwako wewe, na mimi ni mtumiaji kidogo ya hivi vinywaji vitu kama hivi. Ilisha kutokea ukalewa halafu
Ilitokea kwa sababu mimi nategemea simu muda ule kuniandikia mwandiko mzuri, tofauti na zamani tulikuwa tunaandika barua. Unaenda kutupa njia panda mpaka ikaja message. Message unaandikiwa na mzungu. Wakati shuleni kulikuwa na mwandiko mbaya kama tulanongo. Sasa hivi unaandika vizuri kwenye message. Sasa kuna simu zinaunganishwa ya maneno, kama ukilewa ndio ujue umebonyeza pale namba A au namna gani. Unakuta neno majivuno. Kumbe ulikuwa unamtafuta mfano. Unaona, kumbe unakuta neno majivuno. Kwa hiyo ukilewa kweli usichati bwana Dullah. Dullah uko vizuri sana.
Kabisa.
TX Dullah, wewe sasa hivi ni kijana umejipambanua, una Subaru na sifa ya Subaru ni spidi. Unaambiaje sasa vijana ambao wanatumia vitu kama hivi hapa sasa, ukiwa kama balozi mpya kabisa kutoka Crown Royal, unaambia nini madereva wa Subaru?
Tulikuwa tunasema kwamba ukilewa usichati, ila saizi ukilewa usiendeshe. Kama una uhakika umelewa basi usiendeshe. Hiyo ni sheria pia ipo kwamba mtu yeyote anayeendesha akalewa lazima achukuliwe hatua. Kwa ukilewa, yani kulewa ni sehemu ya kupumzika. Ukilewa usifanye kazi yoyote, kwa sababu hata ofisini unaweza ukampigia bosi ukamwomba likizo ya miezi 6 mara mbili kwa mwaka, si mwaka mzima.
Mwaka mzima kabisa.
Kwa ukilewa usifanye chochote
Na mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nina malaika amenijia kwenye ndoto kwa kuniambia nipaki gari. Subaru utanipeleka mbio. Taweza kugonga chiazi na matuta bure. Lakini huwa napaki nikiwa nimezidiwa, sijui nani alionielekeza. Kuna sababu nimepaki paki, nitazizungumza baadaye. Ila nimepaki bila kutarajia. Lakini namshukuru shetani yule ananiambia nipaki kuliko niendelee kuwa barabarani.
kabisa.
Sasa ningekuwa na Subaru si chiazi hiyo.
sawa.
Kwa iko hivyo.
Harmonize ametoa nyimbo, nadhani swali liliulizwa pale, nilipenda pia nisikie kutoka kwako kwa sababu kuna baadhi ya maneno yamekuwa yakitumiwa na watu, mfano waigizaji wamekuwa wakitoa neno lina hiti alafu mtu fulani akitumia baadaye wanakuja kudai malipo na vitu kama hivyo. Kwako ya kufikiria kwenye swala la malipo kumdai labda Harmonize na vitu kama hivyo, sababu ni vitu ambavyo huwa vinaongelewa sana kwenye mitandao.
Mimi sijafikia hatua ya kudai maneno ya Kiswahili. Unajua usiposajili chochote huna, hata ningekuwa nimesajili, ushanielewa? Siwezi nikaanza kudai mtu katumia neno lako. Yaani sawa sana mtu ajiite saizi TX Dullah naanza kumshtaki, unamshtakia nini? Mtu kapenda, ushanielewa? Kwa hiyo alivyoimba ni moja ya concept za kawaida kwamba wazee wa kuchati sawa, ila ukiwa mawazo ni mazuri, kwa ni sahihi.
Ndio maana yake. Mawazo yako nayo ni mazuri.
Ni sahihi yeye kutumia, na sidhani kama kuna umuhimu eti
Na katika watafutaji hatuulizagi hivyo. Tunaangalia kupambana mbele.
Kabisa.
Huko nyuma kupeana leakage tu.
Sawa.
Na mimi nimefurahi kukasikia ka kipande kale na ndo nakatumia kila video.
Ndio maana yake.
Sawa. Bambo, umekuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu sana, na kwa kipindi ambacho you guys mlikuwepo au bado mpo, hatuja kusikia mambo ya kuita BASATA mmekosea kufanya hivi au kuna kitu gani mmefanya kama mmekosea na mkaitwa vitu kama hivyo. Hivi karibuni tumeona mchekeshaji mwenzenu rayvanny aliitwa BASATA kwa sababu ya picha ambayo alipost. Nadhani kwa post amevaa nguo ambayo haikuwa nzuri kama kitenge na vitu kama hivyo. Yes, we kama msanii mkongwe ukiona vijana hawa wanafanya hivyo, wanakiuka yale maadili ambayo nyie mliyafanya vizuri na hamkwenda kinyume, mnatoa ushauri gani? Lakini pia kwa huyu rayvanny ambaye alifanya vile, labda una neno gani kwake?
Unajua nini? Kama una matilio weka kimya. Usiforce. Mwisho wake utatumia njia ambazo sio sahihi kwako. Kuna utu mbele, kuna watoto utazaa wewe. Kwa kuona mara baba akatokea na lidako. Sio nidhamu. Wako wengi wanaotumia kufanya hivi kutaka njia za shortcut. Hapo ndipo utapojua original wa yule mtu na ufeki wake. Using'ang'anie tu kuvaa nguo za kike, wewe vipi? Ha? Watu wengine wanasisimuliwa mwili sasa hivi. Watu wanataka wana tabia mbaya kishenzi hivi. Watu shangaa mapicha picha ajabu ajabu hayo, wameangalia matoi. Mtu mwingine hana imani, akiona tu toi limevalishwa pale dukani tu Kariakoo pale limevalishwa toi lile, unakuta naye mshungie ndio unaenda juu. Jamani, tuangalie haya maisha, usikaribishe wageni. Utapata meseji nyingi sana, kwa nini kanga? Wewe jiheshimu. Tulia, tafute riziki yako katika hali kwa sahihi. Lakini kama leo hivi na hivi, kesho utavaa sidilia, shangae je, saa 6 au ngapi? Kwa hiyo waambie wa vijana, nishamwambiaga bwana mdogo huyu rayvanny kwamba mambo ya udemo udemo nao sometime utalisisha hata mwanao, hata kama akiwa kiume atakuwa tomboy. Sasa hivi kuna kizazi cha tomboy kimezaliwa kinakuja, na mimi nashangaa tomboy kwa nini wengi sasa hivi? Kwa sababu wanataka usimpo wa maisha, hawataki kutafuta. Unamkuta mtu akutembea tu mama mpisha naye ndo kakujambia. Jamani.
Sawa, hivi ni sawa kwa sababu hao ambao wanavaa husika wa wanawake, na mimi sasa hivi waigizaji wa kike wako wengi sana. Unadhani ni sawa wanaume kuvaa husika wa wanawake?
Unavaa pale unapohitajika, inapotakiwa. Msanii kioo cha jamii, unafanya yale mambo ambayo yanatakiwa mwingine hawezi kuyafanya ukayafanya, ni ujasiri.
Okay.
Lakini ikiwa tu macho ukachukua yale maisha ndio ya kwako wewe, sisi tutakuzoea hivyo, tukupigia hodi wewe, sisi tutaka mzigo. Au unasemaje? Utakataa? Utakataa wakati wewe unajilemba kupita hata mke wangu. Uache kitu wenyewe ndio una seti nini? Mke wangu mimi lipstick yana wewe unayo. Ile sijui nini ile nini ya kupaka paka sijui shadow nini wewe unayo, kope za bandia unazo, kucha ndefu unazo, mchupi wa kupalamo unao.
Okay,
Teksi. Joe Master bana ni mwamba ambaye akipata madili ya balozi kama hivi anaandika pale amekula milioni 100 na vitu kama hivyo, na pia kwenye show zake anasema analipa pesa nyingi kuliko wengine. Nyie mnafanya kazi pamoja, sijawahi kukuona ukiandika popote, lakini pia ubalozi kama huu ni mkubwa. Instagram tutarajie baadaye utaandika pale kiasi gani umeokota.
Mimi sijawahi kuandika numbers. Bei ya Subaru tu watu hawajui. Kwa hiyo iko hivyo. Waga sinaga utaratibu wa kuandika numbers.
tukibaki kwa hapo kwa John Master, tunaona kuna videos zina trend kwenye mitandao, wanasema ametekwa na vitu kama hivyo, wengine wanasema kiki. Wewe ni mshikaji, unafanya kazi wote pamoja, nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho kinaendelea?
Mimi nimeona muda sio mrefu pia sijajua. Mimi mara mwisho nimeongea naye tulikuwa kwenye ndege.
Mara mwisho tumetoka Musoma juzi kati tarehe 20 ngapi. Kwa hiyo sio muda sana. Issue ya kutekwa nadhani ilikuwa baada. Sijabahatika kuwasiliana naye. Kwa hiyo sijajua, labda nikiulizia ulizia nitarudia tena kuwaelekeza.
Wewe ni mwigizaji, unaweza kuvaa husika wa kike?
Mimi sijawahi.
Unaweza lakini.
Sijawahi. Sidhani kama naweza. Yaani sijawahi. Na unajua kuigiza wa kike kwa anayepatia sio mbaya. Kwa yeye. Unaelewa, kwa sababu watu tunatofautiana. Kwa mimi sijawahi kujaribu. Yaani sijawahi kufikiria pia au kuwaza kufanya hivyo.
Tukitoka kwenye Subaru tunaingia kwenye nini? Jeite, Crown.
Hapo tu wapole tu.
Wakati nafika hapa Bambo, Bibaisa aliniuliza swali na anasema kwa jinsi ambavyo amefuatilia, anasema kuwa Bambo, wale mashabiki ambao walikuwa wanamshabikia wa Wasafi wa WCB design kama wamepungua, wamemfollow na vitu kama hivyo.
Mimi hapa sawa.
Ni kweli iko hivyo kuwa kuna mashabiki wamepunguza baada ya kile ambacho kwa kizungumza kuhusiana na Diamond?
Labda niseme tu kwanza, simu yangu hapa sioni. Sijui anayo nani, lakini mtamtangazia huko. Mimi niwaambie kitu kimoja. Ukweli na ujua mimi. Kama hujui kusoma picha huioni. Akanifollow mimi, atamfollow ndugu yake, atamfollow binamu yake katika upumbavu wake ambao atakuwa ameujaribu kuendekeza. Sisi ni binadamu, na binadamu huwa ana makosa, anakosea. Waende Sakula wakaulize Bambo alipanda, Mtanga alipanda. Umeelewa? Hivi ni vitu ambavyo viko vya kawaida sana katika mazingira. Mtu mwingine anaweza kuzungumza, hata kinifollow mimi inanisaidia nini? Wakati mimi nimerudi upya na enjoy, niko na meneja wangu mweupe. Sio meneja kwa meneja ana sura kama ngozi ya goti. Hata watangazaji mkutaka kuna waandishi wa habari. Nyinyi waandishi wa habari nyinyi mko vizuri, nyinyi ndio mnampandisha mtu. Ila hawa watu mnaowafuata wakishakuwa wako juu wanadharau. Ila nyinyi mnaweza na ndio mnatufanya sisi tunakuwa kule juu. Kwa hiyo mtu anayetaka kujua mimi ukweli wangu wale mambo aende Sakula pale kijijini, haje Bambo alikuja, ndio alikuja kwenye mwenge. Alipanda akupanda. Kwa nini akupanda? Usije ukazungumza akili zako za kijinga kijinga, za kiroboti roboti, za kizombi zombi, wakati mimi nimeongea ukweli na nilipata matatizo, ni vitu ambavyo mimi sikuvipenda.
Okay.
Mlengwa kama angekuwa ameona nani angenijibu. Lakini kama amekaa kimya, message is sent. Yeah, of course.
Sawa. Maswali? Basi sawa, sisi tukushukuru tamu yako Bambo.
Jamani, alafu jamani, ndio swala la Diamond, mbona kila siku mnamuuliza bwana?
Hili linaendelea tu sometime. Endelea. Sometime inaendelea.